Vijana wanakuja wanasema, bwana, mimi nataka kuuza figo kwa sababu hali yangu ya maisha ni ngumu, najua nikiuza figo nitatoka hivi na hivi, na sometimes anakuambia unajua daktari, wewe mimi nitafutie tu mtu na mimi nitakutoa hivyo. Vijana kweli wamefikia hali hiyo, wanakuja ni wengi tunapata, na sio tu vijana, na baadhi ya watu wazima wazee nao wanakuja, anauliza bwana, hivi kuna uwezekano wa kuuza figo? Mimi maji yako shingoni, ndugu yangu, hali ni mbaya. Kwa kweli tunapata hizo changamoto, lakini mara nyingi tunawaelimisha. Kwanza kabisa kidunia, hakuna sehemu wanauza figo. Hata ukienda Marekani utakuta tunaita dona, mtoaji figo, yani anatoa yani msaada. Hakuna sheria ya kuuza figo na haipo. Na kwa nini haipo? Kuna vigezo vingi sana vimetumika kwamba ukisema iwepo kama hivyo unavyoona watu tu wameamua leo kuja, mwisho wake watu wote watauza. Sawa, unauza figo, kesho wewe utaugua figo, utafanyaje? Lakini vile vile kingine ni kwamba ili mtu aweze kutoa figo amekuja na ndugu yake. Sawa, hapa Bugando tuna mchakato, mpango wa kuja kuanza kufanya hivyo, lakini Muhimbili wanafanya upandikizaji wa figo pamoja na Benjamin Mkapa. Mchakato unavyoanza ni kwamba unakuja na ndugu yako au ndugu zako, wanapita kwenye tuseme kama chujio fulani. Tunaanza vipimo vya damu, lakini vile vile tunaangalia mahusiano na tunatumia mbinu nyingi sana za kujua kwamba huyu unahusiana naye vipi. Kwanza tunaweza tukaja kwa maelezo, tunachukua maelezo ya mmoja mmoja, lakini pili vile vile tunakuja kwenye vipimo vya damu, tunaangalia je, mna vinasaba vinafanana, mna uhusiano. Kwa hiyo pale tunaweza tukagundua. Lakini vile vile kutoa figo hatutoi tu kwa sababu wewe utakapokuja unasema bwana huyu anataka kutoa figo, tutampima kweli ana uwezo wa kukupa figo? Kwa sababu hata hizi figo unavyoziona sio kwamba kila mmoja itafanya asilimia 50-50. Unaweza kukuta wewe kuna asilimia 90 nyingine 10. Kitendo cha kukutolea ile figo moja bila kufanya hivyo vipimo, maana yake ni kwamba unaweza ukachukua figo ambayo haifanyi kazi au ukachukua figo ambayo inafanya kazi kiasi kwamba huyu hatapona tena, inabidi arudi kwenye kusafisha damu. Umeona? Kwa hiyo kuna vipimo ambavyo tutavifanya vya kutosha ambavyo vyote vitapelekea kwamba kuona kwamba huyu selection ya huyu patient au uchaguzi wetu wa hawa watu ni sahihi. Lakini vivyo kuna mambo ya kisheria yanapita pale. Kuna mwanasheria, kuna viapo, kuna conference, tunakaa vikao zaidi ya 10 ambavyo vyote, lakini bado kuna elimu ambayo mtu atapewa. Mtu anaweza kusema mimi bwana, mnafutoa tu elimu moja, mkikaa mkirudi anakwambia unajua nini yule jamaa sio ndugu yangu, mimi amenilazimisha tu. Umeona, mimi sio ndugu yangu kabisa. Kwa hiyo tunafanyaje bwana, mimi nyewe mtakavyojua bwana, mimi lakini namuogopa, siwezi kumwambia kwamba nakataa. Umeelewa eh? Na kwa sababu watu wapo hivyo kweli, anakuta bwana fulani atatolea figo, huyu atatolea, unabembelezwa kidogo, unaanza kupewa hela ndogo ndogo kabla hata hujafika kwa daktari. Kwa hiyo umeshakula hela ya mtu ya kutosha, alafu unakuja kwa daktari, utakataaje? Amekwambia utasema wewe ni ndugu yangu. Lakini sisi tukishaanza tu pole mchakato wetu, tutajua hawa sio ndugu. Kwa kweli sasa hivi ukifanya, tukisema tu kwamba kiungo changu nikiuze ili niweze kujikwamua, kwa kweli naona vijana sio sahihi, sio njia sahihi ya kutafuta pesa. Kuna njia nyingi sana ambazo unaweza ukajifanya, kwa sababu kitu kikubwa tu kinachotakiwa ni kwamba ufanye ubongo wako uwe huru na uchague kitu cha kufanya. Shida ni moja, sisi vijana au vijana unapenda kwamba nianzie juu, mwenzangu na miaka naye inayolingana naye ana gari, basi na mimi nikiamka kesho niwe na gari, kitu ambacho sio rahisi. Ndio maana Waswahili wanasema bahati ya mwenzio usilalie mlango wazi, kwa sababu unaweza kushangaa umelala mlango wazi na wizi wakaja wakakuibia vile ulivyonavyo pia. Lakini cha msingi watu wafanye kazi. Kazi ziko nyingi. Kuna kilimo, unajua mimi nafikiri katika vitu ambavyo huwa navifikiria kilimo, na tusikae huku mjini. Huku mjini ndio unakuta umekuja na mtaji wako leo unauza machinga, kesho umeibiwa zile hela, unarudi labda ulizikopa, unashindwa hata pa kwenda. Sasa inabidi unasema nikishauza figo nitalipa madeni yangu, nitapata hela hii. Lakini kumbe ukiuza figo unaweza ukauza figo na vile vile wala isikusaidie hiyo pesa.